Mtazamaji wa chaneli yetu, ninaendelea kufanya tathmini ya adhimisho la misa ya leo ambapo kwaya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu ilikuwa inainjilisha hapa parokiani Petro na Paulo Lukuledi, na hapa ninakutana na mwanakwaya, nitamuuliza anaitwa nani aweze kujitambulisha, kisha atuambie katika adhimisho hili la misa la leo ni kitu gani cha tofauti ameweza kukifanya kama mwimbaji. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aloyce William King'ung'i.
Wewe ni mwimbaji wa sauti ya ngapi?
Mimi ni mwimbaji wa sauti zote, lakini kwa asili ni sauti ya nne.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho umeweza kukiona katika adhimisho la misa hii takatifu mkiwa ugenini tofauti na mkiwa parokiani kwenu?
Utofauti ambao upo au nimeuona tofauti na parokiani kwetu na hapa ugenini kwamba waamini wa hapa wana mwamko na hari na uitikiaji mzuri katika adhimisho la misa. Maanake wanashiriki vema adhimisho la misa mwanzo hadi mwisho kwa kuimba na kuitika. Hata kama wimbo hawaufahamu basi wanatabasamu nzuri, wanapiga makofi na kushangilia, kusindikiza pia kwa vigelegele ambavyo ni tofauti na kule ambako tumetoka. Kama wimbo hawaufahamu basi huwa wanakaa tu kimya, na baada hapo kutoa lawama kwamba mmeimba nyimbo ngeni. Lakini hapa tumekutana na waamini wamefurahi, japokuwa hata kama kuna nyimbo ngeni basi wameshiriki pamoja katika adhimisho la misa. Uitikiaji wao, upokeaji wao katika misa nimeuelewa na ni mzuri mno, tofauti na kule ambako nimetoka. Lakini pia nimefurahi kusali na waamini hapa wa Mtakatifu Petro na Paulo Mtume Lukuledi, ambapo ni wenyeji wetu, wametupokea vizuri, na kwenye misa pia nimeshukuru pia baba paroko ametupokea vizuri na nimefurahi pia kuona kwa nasi siku ya leo, na kwa sababu hiyo tumekuja na kutimiza kile ambacho kinaenda sana mashauri ya Injili ya leo kwamba Kristo alituma mitume 70, japokuwa sisi hatujafika 70 kasoro kama 8 tutimie 70, tungekuwa miongoni mwa wale mitume ambao Kristo anatuma 70 kwenda kuhubiri. Basi ni siku nzuri na Dominika nzuri ambayo tumeweza kushiriki siku ya leo katika parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo Lukuledi.
Mwisho kabisa, una wito gani kwa wanakwaya wenzako ukizingatia safari hii tumevuka takriban mikoa kama mitatu kuja kuinjilisha huku, sasa una neno gani kwao kwamba nini waendelee kufanya ama katika hii safari tumeweza kujifunza kitu gani ambacho tunaweza tukaishi nacho katika utume wetu?
Katika safari hii tumejifunza mengi, lakini kubwa zaidi umoja, ushirikiano wa waimbaji, kwa sababu tunapotambua utume wetu sisi, utume wa waimbaji ni wito au utume wa majitoleo, ambapo katika kanisa hakuna anayelipwa. Kama kwa unavyosema, kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Katika kumwimbia Bwana katika roho na kweli, basi kutokana na safari ambayo tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Tunduru Masasi, takriban mikoa mitatu miwili tuliivuka. Ni nawasihi na niwaombe wanakwaya wenzangu tuendelee kuwa na upendo, ushikamano na juhudi katika mazoezi kama tulivyofanya tunapokuja katika ziara hii, basi tuendelee vile vile. Najua ni utamaduni wetu kufanya zoezi, basi tu iwe chachu ya kuweza kuhamasisha basi wengine ambao wanatamani kumwimbia Mungu waweze kushiriki katika wito huu au mwito huu wa uimbaji kama wanakwaya, ili tuweze kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Basi ni kushukuru sana kwa wito huu ambao umetoa kwa waimbaji wote, lakini pia niwapongeze kwa adhimisho zuri. Kila muumini ambaye tumefanya na mahojiano naye ameweza kutoa ushuhuda kwamba kweli mmeinjilisha vizuri. Nikutakie wakati mwema.
Asante sana, nashukuru.
Hongera sana.
Stop.